Female Artist of the Year. And the winner is Loise Kim.
Words may not be enough to say thank you to God.
Tangu nianze kuimba, hilo ndilo tunzo naweza sema lilikuwa likuu sana kwangu huu mwaka. Na nilipoitwa jina langu wakati tulipokuwa kule, nikasikia kwamba mimi ndiye mwenye nimeshinda, na nilikuwa na mimi ni mwimbaji wa nyimbo za lugha ya Kikikuyu. Nilimshukuru Mungu sana, hata sikuamini.
Loise Kimani kwa jina la usanii Loise Kim ni mama wa watoto wawili na mwenye umri wa miaka 42. Kamwe hakutarajia kushinda tuzo hilo miaka 10 baada ya kujitosa kwenye sanaa. Alikuwa mchuuzi katika soko la Gikomba.
Nilikuwa nafungua mitumba pale Kangemi Market. Baada ya miezi kadhaa ndio moto ikaja ikachoma manguo zetu zote. Nikarudi kwa nyumba, nikapata kiwanja Gikomba, ndio nikateremka kule. Nikaendelea kufanya kazi. Kati ya ule muda nikapata gari ya matatu. Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu.
This is my time.
Akiwa na miaka 11 tu, Loise Kim alizamia uimbaji, akiimba kanisani, lakini mwaka 2006 alianza kurekodi santuri zake.
Ciũmbe ciothe irũgame cianĩrĩre wĩ mũtheru. Huo wimbo unasema kwamba dunia nzima na mbingu litakiri kwamba Mungu ni mtakatifu.
Mbali na muziki, Loise amejihusisha katika biashara ya matatu na hata kuzindua wakfu wa kuwasaidia watoto mayatima. Ijapokuwa Loise alitalakiana na mumewe, ana watoto wawili walioko kwenye chuo kikuu. Kifungua mimba wake David Kimani akiwa nguzo kuu kwenye safari ya mamake ya sanaa.
I was using Facebook, I was using everything, my WhatsApp, I was using her pictures as my profile pictures. Mom, we love you. We need you to press on.
Ni kibao kinachoacha wengi wanaokitambua kushindwa kujizuia kudondosha mishororo.
Na siwezi jizuia kusema wako wema.
Miaka 10 baada ya kwenda kimya, Mercy Masika akazuka tena kwenye muziki.
Bado nilikuwa nalea watoto, bado nilikuwa niko shule. So I think priority pia haikuwa kimuziki. But I think after Mwema nilijua wakati wa muziki ni sasa.
Umenitoa gizani.
Msanii Mercy Masika alizindua kibao cha Wema alichokitoa mwaka huu, mara kwa mara kikiimbwa kwenye hafla na sherehe tofauti kama vile harusini.
Ilikuwa ni Song of the Year. Nilipata hiyo award ya Song of the Year katika Mwafaka Awards. Nilishukuru sana, niliona response, as in, nafurahi sana venye wimbo umekubalika.
Miaka 20 katika usanii wake ameweza kutoa vibao 70 na ni vichache tu ambavyo vimetambuliwa.
Nataka kukaa na wewe siku za maisha yangu. 2008 ilikuwa mwaka mzuri sana kwa sababu ndio niliolewa na pia nikapata Groove Female Artist Award. Wimbo ambao ulikuwa umevuma wakati huo ulikuwa wimbo wa Milele.
Changamoto wanazopitia ni sawa na zile wanazopitia wasanii wengine. Kwa wanaojitosa kwenye muziki wa Injili,
Unajua ukiwa mtoto unaweza imba kwa sababu unataka kukua celeb, maybe unataka sifa, that sort of thing. Nikiwa mtoto naweza sema kweli nilikuwa napenda Mungu lakini bado nilikuwa nataka sifa sifa. Lakini along the way unajua anakutengeneza, anakufinyanga, anakutengeneza mpaka unapata you want to do it for his glory.
Nimekuchagua wewe nikupende.
Ni wimbo ambao rais ameonekana akiimba na kucheza katika hafla za kitaifa. Wimbo uliotungwa na wanamuziki wanaojulikana kama Sauti Sol na ambao walivuma zaidi mwaka huu. Rais wa Marekani Barack Obama naye akitumbuizwa na kundi hilo alipohudhuria dhifa ya kitaifa katika ikulu wakati wa ziara yake humo nchini.
Remember the promise at the altar.
Wameshinda tuzo kadha wa kadha.
Na wakati mmoja wakiteuliwa katika tuzo za mama nchini Afrika Kusini, ijapokuwa hawakuibuka washindi.
I live and die in Africa. Yeah.
Vibao vyao vya hivi karibuni kama vile Live and Die in Africa, Isabella,
YOLO, YOLO, you only live once. So.
Nerea,
Na kuomba Nerea, usitoe mimba yangu we Mungu.
Shake Your Bam Bam na Dola Dola vikipokewa vyema na kupata umaarufu. Kikundi hiki pia kimeshirikiana na wasanii wa kimataifa. Fiona Kenga, Nipashe Wikendi, katika makala ya matukio mwaka 2015.